Katika PM Sports News hii leo, kocha mpya wa klabu ya Yanga atangazwa, ana CV kubwa ya soka barani Afrika. Nathan Chilambo apewa maua yake Azam FC, aongeza mkataba. Na kimataifa, Sergio Busquets amfuata Messi katika soka la Marekani. Mtazamaji wa PMTV karibu, hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi, na kama kawaida tunakwenda kupata taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea katika ulimwengu wa kimichezo kwa kutwa nzima ya hii leo. Na tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo klabu ya Yanga imemtangaza Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, kuwa kocha mpya katika msimu ujao ndani ya klabu hiyo ya wananchi ama wanajangwani, akienda kurithi mikoba iliyoachwa wazi na kocha Mtunisia Nasreddine Nabi, ambapo kocha huyo mwenye umri wa miaka 59 ana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 katika kufundisha soka la Afrika, akifundisha katika baadhi ya vilabu kama Wydad Casablanca ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, US Alger pamoja na CR Belouizdad zote za Algeria na timu ya taifa ya Burkina Faso, ambapo kabla ya kutua Yanga, raia huyo wa Argentina amefundisha pia vilabu 13 katika maisha yake ya soka kabla ya hii leo kutangazwa katika klabu ya Yanga, ambapo yenyewe imefanya mkutano wake mkuu katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, tukibaki katika taarifa hiyo ya Yanga, yenyewe pia imetangaza kuingiza kiasi cha shilingi bilioni 3.5 zenyewe zikipatikana kama ushiriki wa mashindano mbalimbali katika msimu uliomalizika, lakini pia ni pesa ambayo imepatikana katika viingilio vya mechi. Pia imeongeza kwamba imepata bilioni 7 kutokana na wadhamini mbalimbali wa klabu hiyo katika msimu uliomalizika. Hii ndio faida ya uwekezaji wa GSM katika klabu ya Yanga na mafanikio hayo ya upande wa mapato. Tukitoka huko twende katika taarifa nyingine ambapo mlinzi wa kulia wa klabu ya Azam FC Nathaniel Chilambo atasalia katika klabu hiyo hadi mwaka 2025 baada ya kuongeza mkataba wa miaka miwili. Chilambo mwenye umri wa miaka 20 alijiunga na wanalamalamba hao akitokea klabu ya Ruvu Shooting katika msimu uliopita. Uzuri wa Chilambo, anatumia miguu yote miwili na aliangaliwa, alipewa ile assessment ya miezi 6 katika mkataba wake wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na kipengele cha kumuongezea mkataba na time imefika, wamemfunga sasa miaka miwili. Utakayemhitaji pale itakutoka pesa. Twende kimataifa moja kwa moja kule Marekani ambapo taifa hilo litakuwa mwenyeji wa kombe la dunia la vilabu ambalo limetanuliwa likishirikisha sasa jumla ya timu 32 za wanaume ambapo litafanyika fainali hizo 2025. Shirikisho la soka barani duniani FIFA limeweza kutangaza, ambapo rais wake Gianni Infantino amesema kwamba shindano hilo kubwa litakuwa kilele cha soka la vilabu kwa wanaume, lakini pia vilabu 12 vya Ulaya vyenyewe vitashiriki, wakiwemo washindi watatu wa ligi ya mabingwa barani Ulaya waliopita, yani Chelsea, Real Madrid pamoja na Manchester City. Lakini Afrika tutawakilishwa na Al Ahly pamoja na Wydad Athletic. Lakini pia taarifa za michuano hiyo bado hazijathibitishwa, yani itafanyika lini wa mwaka 2025, ila inakadiriwa kwamba huenda ikapigwa kuanzia mwezi Juni pale ligi zimesha fikia tamati katika mataifa mbalimbali. Kwingineko, klabu ya Inter Miami imetangaza kumsajili nahodha wa Barcelona Sergio Busquets na kumuunganisha na mchezaji mwenzake wa zamani Lionel Messi, ambapo Busquets mwenye umri wa miaka 34 alitangaza mwezi Mei kuwa atawaacha mabingwa hao wa La Liga baada ya kuitumikia miaka 18 katika klabu hicho cha nchini Hispania. Kiungo huyo ataungana na mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35 ambaye alithibitisha mwezi huu kwamba anaondoka katika klabu ya Paris Saint-Germain ama PSG ya nchini Ufaransa, ambapo Busquets na Messi walitumikia Barcelona kwa misimu 13 pamoja kabla ya kuondoka Messi 2021, wote wakitumikia timu hiyo kuanzia 2008 mpaka 2021. Kwingineko, klabu ya Wolves wamemuuza nahodha Ruben Neves kwa klabu ya Al Hilal ya nchini Saudi Arabia kwa dao lililovunja rekodi ya klabu hiyo lenyewe ni paundi milioni 47, ambapo kiungo huyo wakati wa timu ya taifa ya Ureno mwenye umri wa miaka 26 alikuwa amebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake na anaondoka baada ya misimu 6 huko katika klabu hiyo ya Molineux, ambapo Neves ndiye mchezaji wa hivi punde mwenye jina kubwa kuweza kuondoka katika klabu ya Ulaya na kujiunga na ligi kuu ya soka nchini Saudi Arabia. Cristiano Ronaldo amefungua milango tayari na Karim Benzema wameshakwenda kule, N'Golo Kante yupo kule, wakina Koulibaly kutoka Chelsea wapo mbioni kujiunga kule. Wachezaji wengi tu wanatajwa kuweza kuelekea kule. Kwingineko, klabu ya Newcastle United wanakaribia kumsajili kiungo wakati wa Italia Sandro Tonali kutoka AC Milan ya Serie A, kulingana na wakala wake akithibitisha hivyo, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 6 na kukamilisha matibabu yake ya kiafya, kupimwa vipimo vya afya siku chache zijazo, ambapo akizungumza na vyombo vya habari vya Italia, wakala wa Tonali Giuseppe Riso amesema kwamba uhamisho huo unaweza kuwa na thamani ya hadi euro milioni 80 sawa na paundi milioni 68 ikijumuisha na nyongeza ile ama tunaita zile odds. Kwingineko, meneja zamani wa klabu ya Liverpool na Newcastle Rafael Benitez anarejea tena katika uongozi baada ya kuteuliwa kwa kocha mpya wa kilabu cha Celta Vigo, ambapo Mhispania huyo mwenye umri wa miaka 63 amekuwa nje ya kazi tangu atimuliwe na Everton Januari 2022, ambapo Benitez ambaye pia aliwahi kuwa kocha wa muda wa klabu ya Chelsea amekubali mkataba wa miaka 3 katika klabu hiyo ya La Liga ama Primero kule nchini Uhispania ama Spain ama Spanish Premier League La Liga. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Video yetu ya hii leo ndio ambayo huwa tunamaliza nayo, na hapa ushangiliaji imekuwa tabu kwa ushabiki kwenda kwa huyu mshangiliaji mchezaji huyu. Haya mengi huwaga yanatokea. Hebu angalia, una bifu naye au nini ambacho amekukera? Hebu tuangalie, kuna ushangiliaji lakini pia unakera, huwa anatokea haya, chupa zinarushwa za maji kisa tu mtu anashangilia. Tuangalie video yetu ya leo. Yes, hiyo taifa pale ukiangalia hizi dabi hizi Simba na Yanga, mtu akifunga goli akienda kushangilia ule upande wa wapinzani, kwa upande wa mashabiki wa Simba ama wa Yanga, habari huwaga wanaipata, chupa za maji kama zote. Na kama ingekuwa wana uwezo wa kuwafikia pale, basi siku moja tungeona mtu anashikwa pale, anavutwa kama ilivyofanywa huyo, kama ilivyosukumwa huyo ambaye tumeweza kumuona. Jamaa kashangilia mpaka ashangaa, imekuwaje jamaa, mbona ame mind namna hiyo? Lakini yote ni katika michezo, mchezo wa mpira ama mchezo wote unateka hisia za hali ya juu kwa shabiki timu yake inapopoteza. Mtazamaji pia unaweza kupata taarifa nyingi za kimichezo pamoja na burudani kupitia mitandao yetu ya kijamii tunatupia kule kama TikTok, Instagram pamoja na Twitter, Facebook pia kwa jina la PMTV TZ. Kama mara yako ya kwanza unaangalia taarifa zetu hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania, kama ndio mara yako ya kwanza, usiondoke bila kusubscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa zetu mara moja ambazo tunakuwa tunakuwekea michezo pamoja na burudani na vipindi vingine vya kijamii. Mimi naitwa Jumaidi, mpaka time nyingine nikutakie siku njema. Bye bye, thank you.